Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kujipatia update zilizokwenda shule, update ambazo bwana za mastaa wote wa Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, mambo mengi yanaendelea kuhappen kutokana na lile penzi ambalo lilikuwa la Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, ikiwa watu wengi wanajaribu kufukunyukua ama kuelezea sababu ambayo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waliweza kuachana, na kila mmoja akionekana kuongea yake, na wambea vile vile wakiwa hawafumbi midomo yao na kuendelea kufuatilia maisha ya Tanasha Donna Oketch na kuendelea kufuatilia maisha ya Diamond Platnumz. Na mmoja kati ya wambea ambao wapo kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye pia anafanya kikazi ama ni mtangazaji katika kipindi cha Mashamshamu ambapo kinaanzia pale Wasafi FM kuanzia saa 5 mpaka saa 8. Basi jina lake ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameonekana kuwajua sana baby mamas wa Diamond Platnumz, lakini pia kumjua kinaga ubaga Diamond Platnumz kupitia kwamba yeye alikuwa rafiki yake mkubwa sana na Esma Platnumz. Hivyo Juma Lokole rafiki yake mkubwa sana ni Esma, na ndio maana watu wengi wameweza kumfahamu Juma Lokole kupitia kwa Esma Platnumz, na hivyo Juma Lokole kupata mambo mengi sana mpaka kuonekana kuweza kupata dili la kuweza kutangaza katika kituo cha Wasafi na kuwa mtangazaji pale. Kitu hiko hapo bwana kimeweza kumsaidia. Saa nyingine shobo zinasaidia sana ukiweza kuziweka vizuri shobo zako, lakini shobo zako ukiweza kuziweka vibaya basi hazitaweza kukusaidia lolote, na ndio maana nakwambieje, Juma Lokole shobo zake zimeweza kumsaidia kwa sababu ameweza kuwa na Platnumz, ameweza kuwa na ushoga na Esma Platnumz kwa muda mrefu, lakini at the end of the day tumeona dili ile pale aliyoweza kupata Wasafi FM. So kitu cha kitoto kwenda kutangaza pale Wasafi FM kama vile ambavyo unavyofikiria wewe, lazima uweze kujiandaa na uweze kujikunja na uweze kuelewa kwamba is not a simple work ambayo unaweza kuipata simple simple kama vile ambavyo unaweza kufikiria. Lakini Juma Lokole, tukiachana na hayo mambo yote ambayo wameweza kupitia huko, lakini tu Juma Lokole tunafahamu kabisa ni mbea kama wambea wengine, anaweza kuongea maneno yoyote akawa na ukweli ndani yake ama yasiwe na ukweli ndani yake. Unaambiwa bana, Juma Lokole ameweza kusanuka na kusema kwamba yeye kama yeye anachofahamu kwa Tanasha Donna Oketch, kwanza ni mwanamke mzuri ambaye hajawahi kumpata Diamond Platnumz mpaka sasa hivi. Lakini akasema sababu kubwa ambayo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kutofautiana ni swala la wivu. Unaambiwa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mwenye wivu sana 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 sana, na ndio maana yeye kama yeye ameona kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye haeleweki na ni mtu ambaye anapendwa na wadada wengi sana. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ameshindwa kuvumilia ile jinsi alivyo Diamond Platnumz na akaamua kumove on. Watu wengi wasingeweza kuamini hilo kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mwenye wivu sana, lakini tu nakwambia kabisa inabidi ieleweke kwamba hakuna mwanamke ambaye atampenda mwanaume kwa dhati kabisa bila ya kutokuwa na wivu, na ndio maana hata Juma Lokole akisema kwamba Tanasha Donna Oketch ni kweli amekuwa akiwa na wivu sana kwa Diamond Platnumz, hiko ni kitu sahihi kabisa, kwa sababu yule Tanasha Donna Oketch yule ndo alikuwa mtu wake, na hivyo lazima amuonee wivu, na asingeweza kumuonea wivu yeye, basi unadhani yeye angemuonea wivu nani? Kwa hiyo ni sawa kabisa kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kumuonea wivu Diamond Platnumz. Lakini pia ikumbukwe, Tanasha Donna Oketch alizidi kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli vilikuwa vikiwapendeza sana familia ya Mama Diamond Platnumz, ambapo ni akina Esma, Mama Diamond mwenyewe, lakini pia akina Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole unaweza kusema ni moja kati ya watu ambao wapo katika familia ya kina Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kama yeye ameonekana siku zote akimpenda ama akipendwa sana pale katika familia ya Diamond Platnumz, na hivyo kila mmoja akiamini kabisa one day Diamond Platnumz au Juma au angeweza kumfanyia kitu chochote Juma Lokole, kwa sababu ni mmoja kati ya wanafamilia wale pale wa Diamond Platnumz. Lakini at the end of the day tuliona kabisa kweli aliweza kufanyiwa ihsan na Diamond Platnumz aliweza kumkumbuka Juma Lokole na akaweza kuwekwa katika kipindi cha Mashamsham. E bwana, kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana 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 sana, na kila mmoja akiamini kabisa watu hawa pale waliowekwa katika kipindi kile pale wote ni mashuhuri, kwa sababu ukiangalia Idris, ukiangalia pia Dida, lakini Juma Lokole, wote wale wana zile karakta za umbeombea. Kwa hiyo kile kipindi ni mashamsham na taarabu ni vichambo. Kwa hiyo Juma Lokole amekuwa akiongea vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa hakoseagi. Lakini Juma Lokole pia ameonekana akisema kwamba yeye kama yeye haoni sababu ya kumpendelea Tanasha Donna Oketch ama ya kumpendelea Zari the Boss Lady ama ya kumpendelea Hamisa Mobetto ama kumpendelea mwanamke yoyote ambaye alishawahi kuwa na Diamond Platnumz, bali yeye anaweza kufata tu moyo wa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kama yeye yule ni kama bosi wao. Kwa hiyo akisema leo ninampenda Tanasha Donna Oketch, kwa hiyo yeye ataenda kwa Tanasha Donna Oketch. Akisema yeye anampenda Zari the Boss Lady, basi yeye ataenda kwa Zari the Boss Lady. Akisema anampenda huyu, ataenda kwa huyo huyo. Ndio maneno hayo hapo ya Juma Lokole, ambapo aliweza kufunguka kwamba yeye kama yeye sio mpendaji wala yeye sio mtu mwenye mwanamke huyo. Kwa hiyo hawezi akasema eti anampenda Zari the Boss Lady kuliko Tanasha Donna Oketch, bali anayetakiwa kusema hivyo ni Diamond Platnumz mwenyewe. Bali yeye kama yeye Juma Lokole anabaki kuwa kama mshabiki, anabaki kama kifata upepo kwa mtu ambaye yeye anaona kabisa atapendwa na Diamond Platnumz, yeye kama yeye, naye huyo huyo ndo ataweza kumfikiria, ama huyo huyo yeye ndio atakayeweza kuwa naye pamoja. Hivyo watu wasiweze kumwambia Juma Lokole kwamba yeye ni mnafiki, kwa sababu yeye kama yeye hana maamuzi katika wanawake hao, kwa sababu yeye Diamond Platnumz ndo anatafuta yeye na yeye ndo huja kuwatambulisha. Kwa hiyo at the end of the day, mtu ukitambulishwa lazima huyo ndo shemeji yako na lazima huo unamshabikia. Lakini kitu cha kusema kwamba sijui Juma Lokole anampendelea huyu anampendelea yule, hiko kitu Juma Lokole ameweza kukiweka sawa kihivyo. Lakini Juma Lokole ameweza kusanuka kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ana wivu sana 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 sana, na ndio maana mara nyingi ameshindwa kuelewana pia na Diamond Platnumz. E bwana mtazamaji wangu, ni time yako hii hapa ya kudondosha, ya kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata.